Kama uko njiani kukuja Gulf, kama ushafika Gulf, kama tayari unataka kuanza process ya kukuja Gulf, this video is for you. Or if you want to work abroad, this video is specifically for you. Make sure you watch it until the end. If there is that one video yenye hufai kuskip, it's this one. Now let's go. Let me tell you one thing. Gulf ama abroad haikuangi easy. These countries will test your patience. Trust you me, zitaku hizi Gulf countries. Na kama utatoka hii Gulf kama ijakufunza kitu, aki you will never learn. Utawahi soma anything kwa hii maisha. Kama Gulf haitakufunza, hakuna class yenye utawahi kuwa enrolled ikufunze. Gulf will test your patience. Watoto wenye wako hapa, wamama wenye wako hapa, ile maisha yenye inakuanga hapa. First thing first, you need to work on yourself. Unaona hizo machungu zenye unatokanga nazo Kenya? Let me tell you, mi nikikuja huku, mi nilikuwa nimesema acha niende nikakufie mbali. Because yenye nilikuwa nimepitia na yenye nilikuwa nimeona, nilisema let me go, acha nikakufie mbali mahali penye si karibu na familia. Ndio maana nawaambia Gulf will teach you ama will test your patience. Acha nifike huku. Mimi nakuanga mtu wa kujibizana haraka sana. Haraka sana. Na kama mmenotice, mnaweza ona hapo kwa comment section. Watu wenye tulisoma nao high school, you can testify this. Mimi huwezi nikanyaga nikuangalie. Haunge nikosea nikuangalie. Tungepelekana naye venye inafaa. Acha nifike huku. By the way, hii social media can build you or can hii social media itakujenga ama itakubomoa. Zile advice zenye tunafikanga huku alafu unaanza kusikiza kwa hii mtandao, it's either zikujenge ama zikupotoshe. That's why mnaonanga nikisema, nikiona tukazi tumetokelezea mahali nakwambia nitafute inbox. Because I know most of you mkifika huku ile peer pressure yenye mnapatiwanga, zile advice zenye mnasikianga kwa hii mtandao. I only listened to two people wenye washai work Gulf wakati niliingia hiyo Oman, and I think it was around mwezi wa kwanza hapo. When I met those two pages, they really transformed me. Watoto wenye wako hapa watakufunza tabia. Hautawafunza au hauwezi wafunza, lakini watakufunza. Wamama wenye wako hapa watakufunza tabia. Huwezi wafunza. Juu wewe uko kwao, utawafanyia. So unafika hapo unaambia bosi wako kukukelelesha, pelekana na yeye. Chukulie mdomo juu, akichukua pia wewe mchukulie. Akikwambia kitu mwambie, kama usikii kufanya mwambie, take me back to the office. Take me back to Kenya. It doesn't work like that. It may work for some of you ama for some people, but at the end of the day wanamalizia kulilia kwa choo. Once you forgive yourself, juu most of us tunakujanga huku na unprocessed traumas, tunakujanga huku na machungu, we blame ourselves. So ukishafika huku unaona like the whole world is against you. Wewe hakuna kitu yenye unaweza ona poa around you. Hata ukifanyiwa kwa kitu kadogo na huyo sponsor wako, you can't recognize it. Huwezi ona kama umefanyiwa poa. The only thing that you are focusing on ni ile kelele yenye alikupigia jana, na hakukupigia kelele bure, ulikuwa umekosea mahali, ndio maana akakupigia kelele. That's where you are focusing. Oh, huyu mama mimi ushinda akinipigia kelele hapa. Kelele hiyo kelele ndio inakuanga chakula hapa. I'm so grateful. Niliwahi pigiwa kelele siku moja kwa hii nyumba. Siku moja tu. I think ilikuwa mwezi wa pili hapo. And that's sikuwahi jibu. Na hiyo ndo maana nikamwambia kuna watu wawili wenye walinisaidia kwa hii mtandao. Ndio maana nimewambia mtandao itakujenga ama itakubomoa. After nilikuwa nimesikiza kwa hao watu wawili, nilifanya nini?
Niliamua kunyamaza. Mi tungepelekana na huyu mama. Tungepelekana nayo sisi ile. Juu to be honest, mnaniambianga hapa chini eti ni comment section eti nakuanga na mdomo. Ah. Hiyo nayo tungepelekana venye inafaa. Mkisikia hapa nawaambia like mi upiga nduru, nimepiga nduru twice. Hiyo ni wakati nimefika mwisho kabisa. Kuna mahali penye unafikanga mwisho kabisa. Kuna wengine uingianga mahali wanalia inawatoka. Tukikujanga hapa social media tukiongea, it doesn't mean eti tuko sawa. Sometimes pia sisi break in silence. Hakuna mtu mwenye ujuanga. Like yesterday. Mimi nikiamka yesterday nilikuwa na kimudi fulani hapa. Nilikuwa na kimudi, sijui hicho kimudi kilikuwa kimetoka wapi. Nilikuwa nasema, hey, hii miezi yenye imebaki nitamaliza kweli? Hiyo time unaanza kutafuta vijisababu venye utapeana useme ninataka kurudi nyumbani. Sijui kama hizo moods zilikuwa ni juu ya kifo ya baba yenye ilikuwa baada hatukuwa tumetangaziwa ama ilikuwa ya nini, sijui. Juu later on kuanzia saa 9 kwenda juu nilikuja nikakuwa sawa. Leo nimekuwa tu, nimeamka tu nikiwa sawa. So that's normal. You will be at your lowest and there is time nyingine utakuwa una hype. So ni maisha. So ile time yenye uko down kabisa eti ndio unataka kuambia Mwarabu nirudisha Kenya. Na hiyo time unapata pia yako na machungu yake, maybe ni Waiguru wamekosana na bwana yake huko anakuja kukukelelesha. Unafunga hii, unaisikilia hapa inatokelezea na huko. Protect your peace of mind. Work on yourself. Forgive yourself. Ile mistake yenye ulifanya kutoka ya past, kama ni relationships zilikuonyesha shege ukamua acha nijitupe Gulf, forgive yourself. Jiambie hii ilifanyika, ni mistake ili happen. I've learned from it. Shida yetu ni tunataka nga kuseek sympathy. Can I say tunataka nga kuseek sympathy ama ni nini? Utakuwa unaomboleza hapo mpaka lini? You don't want to move on. Pick lessons, jua mistake ilifanyika hapa. So ni nimejifunza nini? Endelea na maisha kwenda mbele. Uko hapa maybe hata umepost video mahali mtu amefurahia, amekulike, lakini akikureach out anakureach out na wewe uko na machungu ya kutoka kwa ma ex wako. Life doesn't work like that. Once you know that, nakwambia hata hii Gulf yenyewe itakukalia rahisi sana. Rahisi sana. Hutawahi ona venye siku zinakimbia. Hautawahi ona. So hii video nimeifanya kwa nini? Some of you wananiuliza ati kwani wewe Felicia unakasirikanga saa ngapi? Nakasirikanga saa ngapi? Na mimi shida yangu ni moja siku hizi of late. Mimi siekangi kitu ati kuna kitu yenye nimeona mahali imenibo na najinyamazia. No. I have to confront that person kama ni mtu amenikosea. Na mconfronting. I must. Sijiekeangi ati endelea kunisumbua kwa roho. Sometimes unasikia mpaka unashindwa kupumua. Ha, sitaki. Sitaki kupatiwa pressure, sitaki kupandishwa sukari. Sitaki. So I just confront you, ukikasirika mimi ishanitoka. Yes. So inakuanga tu hivyo. Ndio maana ukikuja inbox yangu nakwambia iko hivi na hivi, jipange. Ukifika huku vitu inakuanga hivi kwa ground. Uko sawa nayo, unajiprepare. Unakuja huku kama unajua hii niliambiwa nitafanya, nikiezana na hao nitafanya. Ndio maana niliwaambia kwa video fulani hapo, ukifika huku upate kuna kazi yenye utawezana nayo mpaka umalize hiyo contract. Na haiko kwa zile parts za kazi ya nyumba, achana nazo. Utafika hapa nakwambia, nawaambianga inbox kama nimekupatia connection, unaweza sema hapo chini comment section kama nadanganya ama ni ukweli. Nakwambia ukifika hapo usianze kuzungushwa hizo manyumba. Iwe zungushwa tu ukifikishwa huko huko, pia we kama mgeni ushughulikiwe. Usisungushwe ufikishwe huko eti ni shagala ameletwa sasa acha ahamishe hizi vyombo za wageni. Mimi niliwahi fanya hivyo, sijaitembezwa. Sijaitembezwa. Pia mimi nilienda nikakaa, naambiwa ati simama utoe. Naambia hapana, hii si kazi yangu. Hii ni kazi ya mwenye nyumba. So pia mimi nikienda naenda kama guest. And that's how respect is built. Acha niachie hapo. Sijui leo I might go, naweza ingia live tuongelelee hii mambo. Juu the rate at which mnanikujianga inbox as if mimi sinanga kasoro kwangu, na kwanga na kasoro. Thank you.